Refresh.
And we also have Maneke kutoka AM Records. He's one of the top A-list music producer kutoka industry ya Bongo Flava na amestep in kwenye Refresh ya Wasafi TV. And as you know, Maneke ni producer ambaye ametengeneza hits nyingi sana hapa Bongo. Worked with some of big names kwenye hii tasnia, wasanii kama Jux, Diamond Platnumz, Mimi Mars na wengine kibao. And so siku ya jana ilikuwa confirmed kwamba wasanii kama Mwana FA kutoka industry ya Bongo Flava pamoja na mwigizaji Richie kutoka kwenye tasnia ya filamu nchini wameteuliwa kwenye bodi ya Baraza la Sanaa la Taifa, yani BASATA, jambo ambalo wasanii wengi walikuwa wakitamani litokee, which is a good thing. And luckily siku ya leo Maneke amezungumzia hilo on Refresh ya Wasafi TV.
Unajua ni kitu ambacho tumekuwa tukihope kitokee kwa muda mrefu sana. Lakini pia mimi binafsi nishapata bahati ya kwenda BASATA. Nilienda nikagundua pia muda mwingine sisi huwa tunapenda kulaumu kitu ambacho pia sisi pia tuna makosa nacho. Mimi nimefanya kazi ya production kwa miaka mingi, nilikuwa sijawahi fika BASATA. Nilikuwa si, yani ukiniuliza BASATA kiukweli nilikuwa naweza nikakupa sifa ambayo naisikia kwa watu, lakini mimi mwenyewe nilikuwa sijui. But nilipopata nafasi ya kufika pale, kuna watu nilikutana nao walielewesha vitu vingi sana, nikaelewa kwamba, nikagundua tuna shida ya ignorance sisi binafsi, sisi wenyewe kama ni wasanii, na wana ile kitu kwamba kile bwana wale si wale wanazingua, lakini wanazingua nini ukiulizwa hujua wanazingua nini. Lakini inawezekana pia tulikuwa tuna miss kuona kuna watu fulani ambao tunao wako pale. Unajua kuna ile mtu unapata nani fulani kwamba fulani yuko pale, acha pale, sasa hivi kila kitu kitakuwa kiko poa. Lakini ndio kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo tuna imani wale, kwa sababu wako kwenye field, wanajua matatizo. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kuweza kusaidiana na wenzetu pale kuweka mambo yawe sawa zaidi.
Na jambo lingine ni kwamba leo tusikie kutoka kwa Maneke, ukiwa kama legend kwenye hii tasnia, na imani una experience ya kutosha na hii kazi, umefanya kazi na wasanii wengi sana, unahisi nini kifanyike ili thamani ya producer iweze kuonekana? Because honestly hii imekuwa ni tatizo kubwa sana kwenye industry ya muziki Tanzania.
Tunahitaji elimu. Hili swala huwa naliongeaga mara nyingi sana. Tunahitaji, unajua mimi nina watoto. Wakikua wakakuta kuna kitu fulani kinafundishwa, kinaelezwa masuala ya haki za ubunifu, nani za ubunifu, uchoraji, nini, yani zile zinakuwa, inakuwa ni rahisi baadaye hata akikutana nacho anaona hili ni jambo la kawaida, kuliko mtu amekuwa katika system ambayo halikuwa hayaoni hayo mambo. Lakini leo unaweza kwamba msanii mkataba kwa bwana, I need only 0.5% katika kazi, katika kipato utakachoingiza katika hii kazi. Mwingine unajua ndio anakukimbia hapo. Haoni wewe umeumiza kichwa kiasi gani. Mchukulie wewe, mweke on stage, mwambie imba akapela tupu, watu wacheze pale chini. Uongo. Lakini chukua mdundo ule uplay pale uone kama watu hawajachanganyikiwa pale chini, ndio utaweza kujua thamani ya hivi vitu. Kwa hiyo ni kwamba watu wapewe elimu, wajue haswa ni nini sisi tunachokipigania, kwa sababu tunaishi leo, unaangalia leo unaishi, yani unaangalia kuishi, hujui mbeleni itakuwaje. Ndio yale mambo unakuta mtu leo imetokea Maneke kafa, oh, tutalia tutafanyaje, but nimeacha watu nyuma, hao watu wananufaika vipi na kile nilichokifanya? Au tu tutaishia na kupostiana, da mwanangu tulifanya kazi, lakini tuangalie tunafanya kazi, tunaendelea wote kwa namna gani. Kuna producers ukiwaona kiukweli, tusiongee unafiki, hali za watu zinajulikana. Kuna producers ukimuona tunamuona huyu ni ana dhiki, lakini ukweli ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa sana, na unakuta artist ana brag kwamba mimi nilipata hela nyingi, nilipata nini. Yule jamaa yuko wapi kwani? Kwa nini umfikirii? Hilo ni tatizo. Kwa hiyo watu wanatakiwa wabadilike mioyo, tuache greed, yani unajua hivi vitu, tuache hivi vitu. Tupendane, tufanye kazi, mambo yaendelee.
Na inaonekana Maneke ni producer anayefanya kazi na wasanii wachache kama Jux kwa sana, na kwa wasanii wengine imekuwa ni adimu sana kusikia sign ya AM Records kwenye kazi zao. Why is that?
Kwa AM Records kwa kuna Bob. Unaposikia ngoma za kina Mimimazi zile Baraka, kina Jux, ni Bob Maneke mdogo wangu. Ni mdogo wangu. Kwa hiyo unakuta kuna taratibu ambazo binafsi nilisema if kuna hichi na hichi sitopata siwezi fanya kazi. Kwa nini nifanye kazi? Ndio ama soma hoja leo unaniuliza na mambo mimi natakiwa nivifanye, kuna vitu lazima nivifanye. So ninapoona kuna mazingira yanaweza nikafanya nikaendelea kusurvive, kwa nini nisifanye? Ila kwenye kazi ni kwamba tutajipanga sasa hivi kuja na system tofauti ambayo itaweza kutusaidia kuwa na kazi nyingi ambazo zinaenda. Sometimes unakuta unafanya kazi na watu lakini hawana nguvu ya kupush kwa kiasi hicho. Na ndio maana tunajaribu kubadilisha system, tuone tunawezaje sisi wenyewe kuingia kwenye production Bado still tukaweza kusimamia kazi kwenye kufanya management, artist management, kuweza kupush kazi zao. Hivi vitu vyote vinahitaji lazima uwe na mtaji kidogo. Kwa hiyo ni vitu vya kujipanga, sio vya haraka vya kukimbilia, ili tuweze kufanya kazi na sisi pia tuweze kupata faida. Isiwe tu mtu anakuja na record na kuondoka. Tuwe na uwezo wa kufanya kazi na kuweza kusimamia ile kazi, ndio kitu ambacho tunajaribu kukifanya kwa sasa, kwa sababu muziki umekuwa na ushindani na watu wengi wana invest. So hata kama wewe ulikuwa pale ni AM Record now, inabidi na wewe ubadilishe aina ya utendaji wa kazi. Ndio kitu sasa hivi ambacho kinafanyika, na and very soon tutaanza kuona kazi nyingi sana za watu tofauti tofauti tu. Yes.
Refresh.
And that's it for today on Refresh. Thank you so much for your time. Make sure tunakutana tena Monday to Friday saa 12 na nusu jioni, Refresh on Wasafi TV. My name is Leah and keep watching Wasafi TV.